Kumbe mwenzako napenda shisha, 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 shisha.
Mzigo unakwenda kwa jina la Shisha kutoka kwake Marioo. Naitabiria ngoma hii makubwa sana na nadhani itakuwa gumzo hapa East Africa, itafanya vizuri sana na itabiria makubwa cause baada ya kuachia tu tunasema kile kionjo, naona ni kama kimekuwa kirusi kinaanza kusambaa kwa kasi sana, na huenda ngoma hii ikitoka yote inaweza kufanya vizuri ndani ya muda mfupi. Cha kwanza, idea yake ni nyepesi sana na itapigwa kwenye sehemu za starehe cause watu wanapenda kuvuta shisha. Naomba ni wape ushauri wasanii ambao wako kwenye industry na kutoa hits kwao kidogo ni ngumu. Kutoa hit song kwao kidogo ni ngumu. Unajua kutoa ngoma ambazo ni hits kidogo ni kipaji. Kutoa ngoma nzuri, wasanii wengi sana wanaweza kutoa ngoma nzuri, ila kutoa ngoma ambayo ni hit song, nisikudanganye, ni kipaji kweli kweli. Na hicho kipaji nadhani Marioo, Mwenyezi Mungu kambariki. Alikuja na idea ya bia tamu, akitarget wanywa bia na ikafanya vizuri sana. This time around amekuja na shisha. Right now amekuja na idea ya shisha. So ngoma hii itafanya vizuri sana kwenye sehemu za starehe cause wavuta shisha ni wengi sana. Lakini ukiachilia mbali idea, ngoma hii ina vibe na inachezeka. Ngoma za kuchezeka kama hivi kufanya vizuri kwenye sehemu za starehe ni kitu cha kawaida sana. Wasanii ambao wanajua kutoa ngoma ambazo ni hits, as I told you, ni wachache sana. Kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina Rayvanny, Marioo pia, Sele, Mbosso Khan na wasanii wengine kadha wa kadha. So kitu cha kwanza cha kufikiria ili utoe ngoma ambayo itakuwa ni hit song, kwanza ni idea. Ndio maana mtu kama Baddest anafanya vizuri sana na magoma yake. Idea za magoma yake waga ni kali sana. Hebu naomba nisiongee sana, nilikuwa nahitaji kujuza tu ujio wa ngoma hiyo inayoitwa Shisha kutoka kwake Marioo. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.